Nyumbani kwa kipindi chetu ni kwa neema, popote mnapotazama, iwe ni kwa WhatsApp, iwe ni kwa YouTube, iwe ni kwa Periscope, iwe ni kwa Facebook, kwa television yetu ya Kingdom TV, nawakaribisha sana na nikwambia kwamba leo ni siku yako, utaenda kubarikiwa na Mungu, na niwaarifu mapema ya kwamba leo tuko na mgeni kutoka maeneo ya Kibera Line 7, anaitwa Pastor Stephen Malusi. He is my elder brother, na nikwambia kwamba utabarikiwa. Mboma yetu ni mboma ya Makuani, na ninamshukuru Mungu kwa kutujalia hiyo neema na kibali. Kwa hivyo naenda kumleta kwenyu. Karibu sana mpako mafuta wa Bwana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambaye ameipanga kabla ya misingi ya dunia kuweko. Naenda kuzungumza jambo rahisi sana kuhusu kumtegemea Mungu, na hii tutaipata katika kitabu 1 Samuel chapter 17.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita,
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita,
akamtia cheveo
akamtia cheveo
chake cha shaba kichwani, akamvika ndiri. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajajaribu. Kwa maana alikuwa hajajaribu. Daudi akamwambia Sauli, "Siwezi kwenda na vitu hivi, maana
Akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hizi, maana sijazoea.
Maana sijazoea, nika kuvinjari nika sorry, maana sikujaribu." Maana Daudi akuvaa akavua. Basi Daudi akavua, akachukua fimbo yake
Akachukua fimbo lake mkononi,
mkononi, akachagua mawe matano
akachukua mawe matano
katika kijito cha maji,
katika kijito cha maji,
akayatia mkononi, akayatia mfukoni,
akatia mfukoni.
Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi si umbwa? Mimi si umbwa hata umenijia kwa fimbo, ukanijia kwa fimbo?" Filisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Filisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwitu." Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia kwa mimi na upanga na fimbo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi uliowatukana. Si siku hii ya leo Bwana atakuua." Sorry, 46. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Hii ni wakati wa Filisti walikuwa na vikana na wana wa Israeli, na kuna jitu moja ambaye ilikuwa inaitwa Goliathi. Goliathi alikuwa shujaa sana na alikuwa mtu wa vita. Bwana asifiwe. Na kukawa na vita siku 40. Praise the Lord.
Wana wa Israeli walipoona Goliathi walikuwa wanakimbia mbio, wanaingia katika pango, maana walikuwa wanaogopa hiyo jitu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Daudi akiwa nyikani akatumwa na baba yake Yese, akamwambia enda ukaangalia ndugu zako, maana kuna ndugu zake watatu walikuwa katika hiyo kikosi cha vita. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akatoka katika nyika akaenda katika vita na kuambia hiyo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kuchunga kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maana Mungu alikuwa anamwandaa kitambo. Bwana atukuzwe. Wende kawa kwenu ndio mtu wa kwanza wa mwisho, na watu wala ndugu zako wakuoni kama mtu. Nimetumwa na Mungu nikuambie wewe unaweza kufanyika Daudi katika jamii yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Pita wakati ambaye zilikuwa zinajaja, kikawa kinaumana wana wa Israeli na ni jeshi la Mungu ikaanza kuongopa. Daudi akatokea. Kuna Daudi anatokea katika maisha yako. Kuna Daudi atatokea katika biashara yako. Kuna Daudi atatokea katika huduma. Kuna Daudi atatokea katika jamii yako, na jamii yako haitaenda kuwa vile ilivyo, maana Daudi anapotokea atatokea na nguvu za Mungu, na maisha yako haitakuwa vile ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Daudi akauliza, na yule ataua huyu mtu atapatiwa nini? Akaambiwa yule ataua huyu mtu, mfalme ameahidi ya kwamba atampatia nusu ya utajiri wake na baadaye atampatia binti yake. Haleluya! Unapopata binti ya mfalme, kusema ukweli umekuwa tajiri, maana mfalme hatawacha binti yake ikae masikini, ni lazima ifanye kuwa kubwa kwa ajili ya binti yake. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akauliza, akaenda kwa mwingine, ndugu yake mkubwa Eliabu. Alipomsikia akamkemea, akamwambia, wewe najua umekuja kuangalia vita na ile kimbelembele yako, umewacha kondoo wa ndoko nyikani na nani? Daudi akamjibu akamwambia, hiyo si jambo ngumu, lakini kwa sababu alikuwa anajua anamtegemea Mungu, hakushughulika na ndugu yake. Alisema fika kelele na utanyamaza. Akaenda kwa mwingine na ripoti ikamfikia mfalme. Biblia inasema ya kwamba akatumbana mfalme. Daudi alipoingia mahali pale, mfalme akamwambia, wewe ni kijana tu, hauwezi ukakabiliana na hiyo jitu. Akamwambia, wakati nilikuwa katika nyika nikichunga kondoo za baba yangu, simba alimkamata mmoja, nikamfuatilia nikamlalua. Dubu via vile akafanya hivyo, nikamlalua. Huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa mnayemuona leo atakuwa kama hawa wanyama wa mtuni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na akasongea Goliathi. Viti ambaye vitu alikuwa anapewa kuvaa na mfalme, akasema sijazoea hii. Kuna vitu ambayo hujazoea wewe, kuna vitu ambayo hujazoea, vitu za kuombaomba hujazoea, vitu za umasikini hujazoea, maana hiyo si sehemu yako. Wewe ni mtu ambaye umezoea kuishi kwa ajili ya Mungu, umezoea kukaa kwa ajili ya Mungu, umezoea kubarikiwa na Mungu, hujazoea vitu za kuombaomba, maana wewe unamtegemea Mungu. Na unapomtegemea Mungu, let me tell you my brother, my sister, your life cannot be the same again because unamtegemea Mungu, naye Mungu unapomtegemea anaona moyo wako na imani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Alipomwendea Goliathi, Goliathi tu kwa kiburi chake akajiinua, akamwambia Daudi, wewe Umenijia na fimbo, mimi ni umbwa, leo hii nitakuua na msonga wako nitawapatia ndege za angani. Daudi akamwambia ni sawa, wewe umeniingia na mkuki na vitu mingi za vita, lakini mimi nimekuja kwako kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, unayemtukana leo, wewe nitakuua mikononi mwangu. Na mizonga hakutumia wewe, alisema misonga ya Wafilisti nitawapea ndege wa angani, ili dunia nzima ijue ya kwamba Mungu haokoi kwa upanga, maana vita ni zake. Haleluya! Kumtegemea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumtegemea Mungu, unapomtegemea Mungu, my brother, wende kawa sito utapata kidogo, lakini baadaye kuna kuinuliwa. Unapomtegemea Mungu, kuna kuinuliwa na Mungu kwa njia ya kipekee, na watu wataanza kusema mambo ingine. Bwana asifiwe. Maana sisi tunamtegemea Mungu, hatutegemei mwanadamu yoyote. Msaada wetu watoka kwake Bwana, maana anatuahidi ya kwamba vita si zetu, ni zake, tumwachilie vita. Bwana asifiwe. Wende kawa umeingia katika shida mingi, umepitia mambo magumu na makuu, ukafika kiwango ya kwamba familia na kudharau, watu wa ulimwengu wanakudharau, wanapotazama wanaonyesha, na huyu Mungu wa huyu jamaa ako wapi? Anashinda akitulilia saa yote kutupigia makelele. Tegemea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati wa Mungu unapofika, mpendwa, utaenda kuinuliwa, majirani washangae. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Nimetumwa niseme ya kwamba hii kanisa haitakuwa vile ilivyo, mtaenda kupanua tena, kwa sababu vita ni za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninapowaona na kusikia injili yenu ni ya kwamba mnamtegemea Mungu. Vita si zenu. Mungu anaenda kuwainua. Mungu anaenda kubadilisha hii kanisa. Watu watatoka Kisumu wakuje mahali hapa. Watu watatoka kila eneo yote watakuja mahali hapa, maana wanapofika mahali hapa watapata ukombozi. Wanapofika mahali hapa watapata uponyaji. Wanapofika mahali hapa watabarikiwa. Wanapoingia katika hiyo mlango, oh, watainuliwa, kwa sababu Mungu yumo mahali hapa kwa wingi. Ni kitambo tu kidogo, mbingu hizi zinaenda kutingizwa, mataifa inaenda kutingizwa, bahari inaenda kutingizwa, na chochote kinayetamanika kitakuja pasipo kung'ang'ana. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo zinaenda kutendeka kabla ya mwaka hujaisha, ushangae na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kuna mtu ataenda kuinuliwa kutoka kiwango ya chini na kukatishwa na wafalme. Bwana Yesu apewe sifa. Maana anaposema amesema, na hakuna mtu wa kuwa kinyume, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Anapokutilia mafuta, haitajulikana wewe ni nani, haitajulikana wewe ni wa mwisho, haitajulikana wewe ulikuwa masikini. Maana anapotilia mafuta unaenda kuinuliwa, kwa sababu mafuta ya Mungu inaenda kuwa ni mafuta ya dhamana katika maisha yako. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Wacha niwaambie watu wa Athi River, Mungu ameangalia kanisa hii na ni lazima akatende matofauti. Mimi ni baba waangalia nyinyi wote, ninaona mamilionea watu. Mimi ninapoangalia sioni mtu masikini. Ninaona matajiri wa watu. Ninaona watu wa kusimama na huduma. Ninaona mkinunua mahali pakubwa sana na kujenga kathedro ya Bwana, na Bwana hataenda kuwaonekania mwaka huu kabla Ujaisha Pastor Isaac, ni wakati wako wa kuinuliwa na Mungu. Ni wakati wa Mungu akushike mkono. Ni wakati Mungu ambaye atakuinua kiwango kuenenda kingine. Na elia ya kwenu watu wataenda kubadilika kwa ajili yako, maana Mungu yumo tayari kukuinua, kuketisha wewe na wafalme wote wa ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Unaposikia mpendwa neno hii, amini tu, naye Bwana atakuja kutimiza neno lake kwako, maana yeye ni mwaminifu. Mungu alipokuumba hakuumba masikini. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo alituita watawala. Mwanadamu atawale. Hakuna mtu aliumbwa akiwa wa mwisho. Uliumbwa wa kutawala. So ni wakati wako wa kuinuka na kutawala, kwa sababu hali si hali ya kutawale. Wewe ndio unastahili kutawala hali. Wakati watu ambaye wanalia, ni wakati wako wa kumshukuru Mungu. Maana wewe si mtu wa sehemu ya kulia, wewe ni mtu wa kuinua mikono yako na kusema Bwana unaweza na unaweza, Bwana unatosha, Bwana unatosha, Bwana unatosha, Bwana unatosha, kwa sababu wewe umeniona katika maisha yangu. Haleluya! Wakati Bwana anapotawala katika maisha yako, watu watasema umechukua majini. Hata mimi nataka kuishi utamu wa kuandikana na kuitwa mbosi. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata wewe kawaje kuitwa mwanjilio, waanze kuandikana, kwa sababu umeumbwa wa kutawala. Na siri hii ni yule ambaye anayemjua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaanza kutawala ndugu yangu, nitaanza kutawala. My pastor, nitaanza kutawala kwa sababu nimeumbwa wa kutawala, na zaidi nimeumbwa kwa sura yake Mungu. In other words, mimi na Mungu ni kitu moja. Goliathi alikuwa na laani Daudi kwa miungu yake, lakini Daudi kwa sababu alikuwa ameokoka hangeweza kulaani Goliathi. Alimwambia kuhusu Mungu, tegemea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mchawi akikuja kwako aanze kukutukana, ndio kasirike umutukane, ndio uwe una ile imani ya Bwana, ndio apate nafasi ya kukuroka. Anapokuja kwako mwambie Mungu ninayemwabudu ananijua na atanitenganisha na hii sababu zako zote, atanitenganisha na hii miteko yako yote, ataniokoa kutokana na mikono ya wachawi. Na wakati ambaye ataniokoa, wewe utakuwa kipofu, kwa sababu Mungu ni wa vita na vita si zangu, ni zake. Mpendwa, tegemea Mungu kwa kila jambo, nawe utamuona katika siku zako za maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati ambaye nilijua kumtegemea Mungu, ninakulanga Mungu na ninavaa Mungu na ninaishi Mungu na mbingu zimenikubali. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu ninajua ya kwamba ninamtegemea aliyeniita. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Reverend, nataka nikuambie hivi, kuanzia leo kufikia Disemba, watu watatoka mbali na kukuja kwako. Watu wakuu wa nchi ya Kenya watakuja kwako ili ukawawekelea mikono, maana mnapowawekelea mikono maisha ya mwanadamu itaenda kubadilika, na kupitia kwa mikono yenu wataenda kubarikiwa kupitia kwa mikono yenu. Kila wachawi na waganga wanaenda kutoweka, kwa sababu Mungu amewaonekania na mnamtegemea yeye asiyebadilika. Waliokuona wakati ule unamtegemea Mungu, biashara zako zinaenda kupanuka maradufu. Biashara zako zinaenda kupanuka maradufu. Nyumba atakaye ujenga za wapangaji, nyumba yako itakuwa haitakosa mteja, kwa sababu Mungu amekuona na unamtegemea.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapoingia anaingia full combat. Na maisha yako haitaenda kuwa vile ilivyo. Walijaribu siku ya kwanza, walijaribu mbeleni, wakaona wanaweza. Mwaka huu wataweza, kufikia Disemba utakuwa mtu mwingine. Ni kitambo tu kidogo, atingize mbingu na nchi kavu na bahari na mataifa na chochote kinachotamanika kitakuja pasipo kulazimishwa. Nasema kitakuja kwako, nasema kitakuja kwako, nasema kitakuja kwako, ninasema kitakuja kwako, ninasema kitakuja, ninasema kitakuja, ninasema kitakuja. Anza kupokea sasa, kwa sababu kinakuja, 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 kinakuja kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tutatembea chini ya mbingu iliyo wazi, na mbingu ikiwa wazi unaokota baraka za Mungu. Mbingu ikiwa wazi unaanza kuokota baraka za Mungu. Mbingu ikiwa wazi unaenda kutembea chini ya mafuta ya mitume na unaenda kubarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokeeni neema mpya sasa. Pokeeni neema mpya. Pokeeni ujazo mpya. Pokeeni baraka za Mungu. Pokeeni kibali cha Mungu. Kuanzia leo mnaenda kuinuliwa. Kuanzia leo mnaenda kubadilishwa.
Hii ni kazi huwa nafanya Tuesday na Thursdays na Sundays. Naifanyanga Tuesday na Thursday na pia Sundays. Karibu sana wewe uliye na matatizo na utasaidika. Hii ni nyumba ya Bwana na tunamwamini Mungu kwa kiwango cha juu. Kwa hivyo karibu sana mnaoishi Nairobi, Cabanas, Mlolongo, Kitengela, Machakos, na wakaribisha kwa mikono miwili. Karibuni sana pia kwa ibada zetu, na Bwana atakuwa wa baraka kwenu. Nawatakia kila la heri. Ujumbe ndio mmepata juu ya kumtegemea Mungu. Mtu wa Mungu pale nyumbani, tegemea Mungu. Siku hizi watu wamebanduka kumtegemea Mungu, wanafanya vitu wakitumia akili ya makamasi, akili ya kibinadamu. Kumtegemea Mungu hakupo, lakini wewe mtegemea Mungu. Inawezekana uko katika hali ya mateso fulani, ukimtegemea Bwana mfupi tu. Paulo akaongea na kanisa la Wakorintho, akawaambia hii mateso, hii dhiki mlio nao ni nyepesi na ni ya muda wa kitambo kidogo tu, bali nawafanyia utukufu usiliokuwa mwingi sana. Kwa hivyo mtegemee Mungu na maisha yako hayatabaki vile tena. Ndio kuna gharama katika kumtegemea Mungu, ndio kuna gharama katika kumngojea Bwana, lakini baadaye kuna furaha kubwa sana. Kwa hivyo kuanzia leo, mzee wangu, mama, mwanarika, mtoto, mtegemee Bwana kwa kila jambo na utaona baraka za Mungu. Pale nyumbani unataka kuokoka, utafuata maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi na makosa, nisamehe na nitakaze. Vuta jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo nimeamua kumfuata Yesu. Umefuata yale maneno pale nyumbani, tayari umeokoka. Jumapili njao tafuta kanisa nzuri. Makanisa ni mengi, hata wachawi imetokea. Una habari pale nyumbani? Una habari? Wako na Biblia na ni wanganga. Aha. Wako na Biblia na ni wachawi, ukicheza wanakuroga. Wako na Biblia na wanavunja nyungu. Kuna ibada zinaitwa za nyungu. Uko na habari hiyo pale nyumbani? Kuna wengine wako na ibada za vimbo kama lini. Kuna wengine wako na ibada za kendo na zingine ibada za maji. Usiende kwa kanisa kama hizo, ni za wachawi. Tafuta kanisa iliyo na neno, na zingine unaenda unauziwa mafuta. Hiyo sio kanisa, hiyo ni mbaya. Tafuta kanisa iliyo na neno, si mizaa mizaa.
The word of God.
Nataka tu nikuombee. Karibia televisheni yako popote unapotazama hiki kipindi katika taifa la Kenya na East Africa. Karibia televisheni yako, nataka tuamini, tuombe. Ikiwezekana, wekelea televisheni yako mkono kulingana na mkono wangu, tuamini. Si lazima upatiwe mafuta, si lazima upatiwe peremende ndio uamini. No, imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa na ni baada ya mambo yasiyoonekana. Wekelea mkono wangu kulingana na wangu. Hebu tuombe. Kanisa, tuombe watazamaji wetu wa television. Baba mwenye nguvu zote, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wetu pale nyumbani, ako na mahitaji. Wewe ni Mungu uliye na uwezo wa kuchunguza hadi kilindini cha moyo wa mwanadamu. Mufikie kwa njia isiyo ya kawaida, na ukamtendee ee Baba yale mwanadamu hawezi, na sifa na heshima zitakuwa ni zako Bwana. Tunakushukuru na tunakuinua kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Na kuaga mtazamaji wangu na kukwambia kwamba tegemee Mungu. Ni nyakati za mwisho,